Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada, ninakuletea nyumba hii hapa nzuri kabisa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili ni master. Nyuma ina servant quarter ya chumba chenye choo na chumba cha kawaida, na vile vile ina kiwanja cha ukubwa square mita 600. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 150. Sasa twende ndani niweze kukuonesha mazingira ya ndani, ila majirani ndo kama vile unavyoona, mtaa umenyoka, neighborhood ni ya kitajiri kabisa. Karibuni sana mjionee nyumba hii hapa. Hiki ni chumba na choo, halafu hiki ni chumba. Halafu pale nyuma hili banda kuna choo cha nje cha watu wote, mtu anayetaka kutumia choo kwa nje. Hii ni baraza ya nyuma.
Tena kesi kama hii.
Hii hapa ni sebule kama unavyoona, sebule nzuri imenakishiwa vizuri, lakini bosi kasema ukiongea naye vizuri hata furniture kila kitu anakuachia. Alafu hii hapa ni dining, dining safi kabisa ya kisasa. Lakini hili hapa ni jiko, sehemu ya friji, jiko zuri kubwa, makabati, kabati ya juu. Hapa kuna store ya kupanga vitu vyako. Lakini huku ni ile mlango wa kwenda baraza ya nyuma tulioona. Hivi umesema
Hii ndio yenye master.
ndio
Hicho na hiki.
kile hiki
Hiki ni choo cha public sasa ambayo ipo
choo cha public sawa. Choo cha public.
choo cha public. Sijui nilitandika, ngoja nifungue. Nilitoka asubuhi mambo ya CCM kuchukua kadi. Nikipiga yeye mwenyewe atashangaa.
Hichi ni master, lakini kumbuka watu wanakaa, kimefungwa. Na hiki ni kingine cha tatu, vyumba vitatu, kimoja master, viwili vya kawaida na choo cha public. Nyuma kule kuna vyumba viwili, kimoja hakina choo, kinatumia choo cha kawaida, lakini kimoja kina choo.